Shekhe wetu anauliza, mtu alikuwa anataka kuswali swala ya Isha, akaona akapata uchovu. Maana swala inataka khushu, swala inataka uchangamfu, akaona ngoja nipumzike kidogo. Na unaruhusiwa, in kunta murhaqan, unaona kwamba mimi nikiingia kwenye swala hapa, yani swala yangu mimi nitaisukuma sukuma tu. Hakuna swala ya kusukuma. Sisi tumeelewana? We kama unasimama mbele ya rais utasimama mchovu mchovu, macho yanataka kusinzia, yani rais anakuuliza kitu, unasemaje? Haiwezekani. Unakuwa muntabi mbele ya kiongozi, unakuwa huko unasikiliza vizuri. Na swala inataka mtu akiingia awe muntabi nashir, mwenye uchangamfu. Ukiona kwamba wewe una mambo yamekuzonga, umechoka kiasi kwamba ukisimama kwenye swala huwezi, sheria inakwambia pumzika kwanza. Kama ulivyouliza swali, lala kidogo, ukiamka uko fiti unaswali. Sasa shehe wangu anauliza, Isha mtu kalala kaja kuamka saa 9, je, ataswali? Saa 9 ni wakati wa kuswali swala ya Isha. Tumeshasema swala ya Isha inaendelea mpaka alfajiri ya kweli, ndio mwisho wa swala ya Isha. Sawa shehe wangu? Lakini upumzike kiasi kwamba huwezi kuitoa swala kwenye wakati wake. Hatujasema kwamba wewe ulale adhuhuri uje uamke magharibi. Ukikuuliza wewe ulikuwa unapumzika tu. Sio maana hiyo. Tumeelewana jamani? Kama vile ambavyo swala wewe una njaa, chakula kimeletwa, sheria inakwambia ule kwanza, madhali una njaa kwanza kula, usiswali swala ya kutupia tupia huko kwa sababu kuna chakula huko unakisubiri. Sheria inakwambia hata kama watu wanaswali jamaa, sheria inakwambia kwanza we kula, kula ushibe, alafu nenda kaswali. Sio una njaa hapa, imamu wetu anasoma Suratul Fil, wewe unaiona ndefu, imamu atarukuu saa ngapi hapa? Kumbe ni njaa tu ndio inakufanya uone swala ndefu, na swala si ndefu.